Taasisi ambayo kila baada ya muda fulani eti watu wanajiuzuru, kila baada ya muda fulani watu wanajiuzuru. Hivi ni hata nyinyi hamjiulizi? Maanake hapo kuna shida ya kimfumo. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kunyoosha huo mfumo, na katika kunyoosha huo mfumo kuna sehemu mtasikia kelele na kuna sehemu mtasikia watu wanakimbia. Sisi tumeelewana, tunanyoosha mfumo, hatujiuzuru, kwa sababu swala la kujiuzuru kila siku, kila atakayeingia anajiuzuru, kila atakayeingia anajiuzuru. Nyinyi lazima mjiulize, hapo kuna shida.
Hali kidogo katika klabu yetu imezuka taharuki kubwa ya kusemwa kwamba baadhi ya viongozi wanajiuzuru wa bodi na wengine wakidiriki kusema kwamba bodi nzima inajiuzuru. Sasa ili tukaona ni vizuri tujitokeze ili tuongee na wanachama na wadau wa mpira, lakini wapenzi na mashabiki wanachama wa Simba kwa ujumla, ni kwamba sisi viongozi wa Simba hususan wa bodi kutoka upande wa wanachama hatujajiuzuru na hatuoni sababu ya kujiuzuru.
Bodi nzima imejiuzuru. Hata upande wa mwekezaji ambao wajumbe ambao wamejiuzuru, niwe mkweli au tuwe wa kweli, ni kwamba na sisi tunayaona kama ambavyo wengine wanayaona, lakini ile kiuhalisia kabisa bado hatujathibitisha kwamba hawa watu wamejiuzuru, kwa sababu hata binafsi tukupata hata simu ya mwenzangu mmoja katika bodi kusema bwana, mimi nimejiuzuru, na yenyewe sijapata. Kwa hiyo ni ngumu kutamka hadharani kwamba fulani ama fulani amejiuzuru. Lakini sisi kama alivyosema mwenyekiti, kwa upande wetu hatujajiuzuru, na hata kwenye kikao chetu na wanachama hapa leo wametuambia kabisa, tukisikia mmejiuzuru tutawachapa bakora.
From now on, na CEO tukampa hiyo taarifa, usajili wote unaofanyika au shughuli yoyote itakayofanyika, si tumeelewana, ambayo itaisababishia either liability kampuni au asset, kama haijapita katika utaratibu unaofaa, hatuitambui. Kwa kama kuna mchezaji atasajiliwa huko, si wapi, si nini, kocha atafanyaje, atasajiliwa huko, hajapita kwenye utaratibu wa club, nafikiri anaweza akachezea timu nyingine vile vile, hata kuwa mchezaji wa Simba, hata akisajiliwa Cristiano Ronaldo, kama hajapita kwenye utaratibu wa approval ya bodi, atatafutiwa timu ya kwenda kucheza. Tumekuwa tunasajili hawa wachezaji, wanakuja wachezaji wengine hawana viwango vile ambavyo tunavitaka. Mwisho wa siku hao wao wanazunguka nyuma, anakwambia bwana mchezaji hana kiwango, mwacheni huyo, mwacheni huyo, mwacheni. Mchezaji ukimwacha anadai fedha. Deni. Klabu imekuwa inaongezewa madeni tu ambayo hayana kichwa wala miguu. Tunahitaji utaratibu tujue, ili mwisho wa siku tunasema hili deni hata likitengenezwa ni kwamba tumeliridhia wote. Lakini cha ajabu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba tukaletewa taarifa kwenye kamati yetu ya ukaguzi kwamba fedha zote Mo ambazo alizokuwa anatoa za kununua mchicha, kanda mbili, boxer za wachezaji, zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sports Club anazidai. Anafanyaje? Anazidai. Na ameelekeza zibadilishwe ndio ziwe mtaji wake ambao anatakiwa utoe Simba Sports Club. Kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa. Lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukakataa kupitisha ile azimio. Hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship, Mo Extra, Mo Energy, Mo sabuni, si Mo nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani? Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Sisi tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, Zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?
Hata binafsi tukupata hata simu ya mwenzangu mmoja katika bodi kusema bwana, mimi nimejiuzuru, na yenyewe sijapata. Kwa hiyo ni ngumu kutamka hadharani kwamba fulani ama fulani amejiuzuru. Lakini sisi kama alivyosema mwenyekiti, kwa upande wetu hatujajiuzuru, na hata kwenye kikao chetu na wanachama hapa leo wametuambia kabisa tukisikia mmejiuzuru tutawachapa bakora.
From now on, na CEO tukampa hiyo taarifa. Usajili wote unaofanyika au shughuli yoyote itakayofanyika, si tumeelewana, ambayo itaisababishia either liability kampuni au asset, kama haijapita katika utaratibu unaofaa, hatuitambui. Kwa kama kuna mchezaji atasajiliwa huko, si wapi, si nini, kocha atafanyaje, atasajiliwa huko, hajapita kwenye utaratibu wa club, nafikiri anaweza akachezea timu nyingine vile vile, hata kuwa mchezaji wa Simba, hata akisajiliwa Cristiano Ronaldo, kama hajapita kwenye utaratibu wa approval ya bodi, atatafutiwa timu ya kwenda kucheza. Tumekuwa tunasajili hawa wachezaji, wanakuja wachezaji wengine hawana viwango vile ambavyo tunavitaka. Mwisho wa siku hao wanazunguka nyuma, anakwambia bwana mchezaji hana kiwango, mwacheni huyo, mwacheni huyo, mwacheni. Mchezaji ukimwacha anadai fedha. Deni. Klabu imekuwa inaongezewa madeni tu ambayo hayana kichwa wala miguu. Tunahitaji utaratibu tujue, ili mwisho wa siku tunasema hili deni hata likitengenezwa ni kwamba tumeliridhia wote. Lakini cha ajabu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba tukaletewa taarifa kwenye kamati yetu ya ukaguzi kwamba fedha zote Mo ambazo alizokuwa anatoa za kununua mchicha, kanda mbili, boxer za wachezaji, zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sports Club anazidai. Anafanyaje? Anazidai. Na ameelekeza zibadilishwe ndio ziwe mtaji wake ambao anatakiwa utoe Simba Sports Club. Kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa. Lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukakataa kupitisha ile azimio. Hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship, more extra, more energy, more sabuni, si more nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani? Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Sisi tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?